Tutaenda kwangu, tutaenda wapi? Rais na Kindiki wafanye barabara na hiyo ingine yao ya empowerment. Sawa sawa. Unajua huyu Ichung'wah, si ndio mdosi yetu huko bunge? Unajua mimi bunge, hiyo sio kazi yangu, mimi ni mtu ya mawaya. Umewahi sikia hata mimi niko kamati fulani? Umewahi sikia hata mimi naongea huko bunge? Lakini kuna waya ingine mimi naunganishanga hapa. Ichung'wah akifanya ile ya bunge, mimi nafanya ingine pale, Wanjiku anafanya ingine, Korori anafanya ingine, yaani namna hiyo namna hiyo maneno inakuja inakutana hapa nyumba. Si tumekuja hapa leo. Tukichanga milioni 10, 15, si tutakuwa tumesukuma watu wengi? Ama namna gani? Ya mwisho. Ya mwisho, na mnisikize vijana. Ya mwisho. Mimi nilikuwa makanga wa matatu. Na nilikuwa naokota makaa. Mnasikia? Nilikuwa makanga wa matatu. Lakini nikajipanga panga namna hii mpaka niko hapa. Mimi nataka niwaambie vijana, ukiona mtu anakununua na shilingi 500, ati uende upigie mwenzae kelele, ujiulize maswali mara ngapi? Ulize yeye kwanza, bibi yake ako hapo, mtoto yake ako hapo, yeye mwenyewe ako na kiti, alafu anakudanganya ati wewe enda pigie mwingine kelele. Mimi nataka niwaulize swali. Kawanjiku akikuja na barabara, Ichung'wah akuja na hospitali, mimi nikuja na empowerment, mwingine akuje, si nyinyi wenyewe ndio mtapima? So mtu anawapatia pesa ya kugonganisha vijana wetu, mchukue pesa lakini muache kupiga makofi ya ukora. Tunakubaliana? Unajua mimi ninaona juzi, nilikuwa naona juzi wamepangia huyu Ichung'wah. Hii shida yote Ichung'wah anabeba si yake, ni ya William Ruto. Tusidanganyane. Kwa sababu yeye anasimama imara na yeye anasema ukweli. Hata kuna barabara mingi hapa Ichung'wah ndiye ameweka hapa, hata nyinyi hamna habari, kwa sababu yeye anasimama kidete. Kitu ya muhimu tufanyie watu wetu kazi. Tuombeane Mungu, familia yote ipate chakula kwa nyumba, watoto wetu waende shule, kila mtu akae vizuri. Lakini maneno ya kununuliwa na shilingi, sasa wewe ukinunuliwa unipigie kelele, mtu mkarabati tu kama mimi, mtu jua kali nilikuwa tu manamba, unafikiri mimi nasikia kelele? Si wewe utarudi tu kwako na makelele yako na changaa umenunuliwa. Na ndio unaona mimi naamini wa mama, unajua mama ni watu wazuri sana. Hata siku ya kampeni mimi napanga wa mama pesa mingi kwa sababu mimi najua yao inafika nyumbani. Unajua yetu sisi wanaume tukipewa 1000 lazima tupitie kwa kesa na tabu. Yaani kitambo tufike nyumbani tuko na 200. Lakini wamama ukipatia utapata nyama, utapata sukari, utapata kila kitu iko nyumbani. Ya mwisho, naibu rais, sisi ni watu wenu wa mkono. Sisi ni watu wenu wa mkono na tunawaomba tu nyinyi mpange tu uchumi huko juu na mpange hii maneno mengine huko juu. Hii ingine hapa chini mtutumange tu tufanye hii, tufanye hata tukipiga kelele si hatuna shida. Yeah, hatuna kelele, si ama namna gani? Si kelele ni pato wako imara. Hebu acha naulize swali. Wangapi walipigia serikali kura? Si nyinyi wote? Alafu mtu akuda, nyinyi mnajua kweli kufanya siasa mpaka uinue Biblia useme hai. Hey, nyinyi mtu asiwadanganye. Tuchunge serikali. Tuchunge Ichung'wah. Tuchunge Kawanjiku. Tuchunge wa Muratha. Tushikane, tupendane. Boda boda watapata haki yao, wamama watapata haki yao. Kila mtu atakuwa na haki yake na tutaenda mbele wote kama taifa. Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi, si mmesikia wanasema mimi sikuenda shule?
Unafikiria watu walisema uongo? Mumai sikia mahali nilisema ninaenda shule. Lakini ukikuja huko kwangu.